Isiyouzika hiyo. Kifaa hiki hapa. Huwezi ukachukua fotokopi wakati original ipo. Mwambieni atuletee vyeti tumsaidie kazi kama atakuwa na sifa zinazokizi. Lakini kwa habari ya wananchi mwachieni, yupo hapa kifaa tumeletea kutoka Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Chama cha Mapinduzi kimeamua kwa dhamira ya dhati kabisa kufunga kampeni katika eneo hili kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, Chama cha Mapinduzi kinawaamini sana watu wa Motomoto kwamba ni watu ambao ni waelewa, ni watu ambao mnajitambua, ni watu ambao mnajua thamani ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Watu wa Motomoto mnakwenda kutupa ushindi wa ndugu yetu Usambile Lukelesha Kamuga kesho.
Maendeleo yale yote ambayo tunataka kuwafanya kwenye kata ya Vumilia tunashirikiana kuyaleta kupitia kwa Kamuga, kupitia kwa mbunge wetu Mama Sita, lakini kupitia kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunahakikisha kwamba hapa Vumilia mambo yote ambayo yalikuwa yanakwama yataenda vizuri. Lakini sifa ya kumchagua Kamuga, siku yoyote akiwakorofisha, mna sehemu ya kwenda kukimbilia. Sehemu ya kukimbilia ni sisi tuliokuja kumwombea kura, yani Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunawaomba, kwa sababu tunajua hawezi kufanya vyovyote, kwa sababu atakuwa chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oyee!
Lakini tulikubaliana kufanya siasa za kistaarabu, na ninyi mnajua wote ambapo tumepita wana CCM tumeendelea kunadi sera na nini tutakachokifanya ndani ya miaka 4 iliyobaki. Na hakika nawaambieni, ukikosa sera unakwenda taka, ndiko ambako wenzetu wanakwenda. Katiba yetu inasema ili mtu achaguliwe kuwa kiongozi wa umma ni lazima ajue kusoma na CCM oye! Ukitaka habari za degree njoo mjini tutakuonyesha. Asanteni sana.
Kazi ya uchaguzi wa hapa Vumilia imekamilika. Umebaki tu utaratibu wa kukamilisha zoezi la kupiga kura kesho. Wenzetu wameanza kusema uongo, wametangaza kwamba watakuwa na mkutano pale Nkokoto, wakawaambia wananchi wakusanyike, anakuja Zitto Kabwe. Zitto Kabwe alipopigiwa simu akawauliza nani anagombea, wakawaambia kuna msomi mmoja na degree, akawauliza jina lake, wakamtajia. Walipomtajia akasema siwezi kuja kwa sababu yule jamaa alifeli chuo kikuu, ndio maana hana kazi mpaka leo.
Dhamira ya kwanza ya Chama cha Mapinduzi ni kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Toka uhuru, dhamira hiyo haijawahi kubadilika. Na ninasema haya kwa sababu nina ushahidi tosha wa yale ambayo yanaendelea. Kwamba mwaka jana wabunge hawa wa Chama cha Mapinduzi kwa kiwango kikubwa wakishirikiana na wabunge wengine, lakini hasa hawa wenye uchungu na watoto kina Mama Sita, wamepitisha bajeti ya bilioni 348 kwa ajili ya watoto wa vyuo vikuu. Rais wa Jamhuri ya Muungano, kipenzi chetu mama yetu Samia Hassan Suluhu, kaongeza bajeti mwaka huu kufika bilioni 400 na ushehe ili watoto wetu wasome vizuri vyuo bila shida. Pigeni makofi.
Serikali inasikiliza, lakini inategemea umemweka diwani wa aina gani na mbunge wa aina gani. Zahanati ya Vumilia pale haina miundombinu ya maji taka na maji safi, tukapeleka milioni 20. Pigeni makofi wapenzi wangu. Kwa hiyo akapeleka milioni 6,760,000, ujenzi wa matundu 12 shule ya Chekereni, si sehemu ya kata ya Vumilia, kweli sio kweli? Hebu niambieni kiukweli nyinyi wenyewe, mimi kama Mama Sita mpenda maendeleo nifanye kazi na nani kati ya hao watu wawili wanaogombea? Semeni mbele ya Mwenyezi Mungu. Mnaamini hivyo? Na mnadhani mnaamini hivyo kwa sababu gani? Kwanza Usambile mwenyewe kama alivyo, ana uzoefu wa uongozi, amekuwa mwenyekiti wa kitongoji, kweli sio kweli? Hajifunzi uongozi. Usambile oye! Nikikatuma kanyaga na kwenda mbio, mama yake anafanya kufikiri, alafu na yeye mwenyewe tunafikiri maendeleo oye! Lakini tena nyinyi wenyewe mkampa mwenyekiti wa kijiji, kweli sio kweli? Hii kazi tunatoka chama kimoja, tunaongea lugha moja. Wangapi mtampa kura upande huu wa huku? Na mikono inaelekea juu kwa Mungu, inaelekea kwa mnamwambia Mungu, si ndio wapenzi wangu? Mmeshamwambia Mungu mtampa. Lini mnampa? Saa ngapi? Usambile oye!
Karatasi ya kupiga kura ina majina mangapi? Mawili.
Ukipewa karatasi itazame, la kwanza fumba mkono mnyamiko, utapofuka usimtazame. Wa pili kuna jembe na nyundo CCM pale, unachukua unaweka, ondoka, nenda kafanye shughuli zingine za utafutaji riziki. Huu ni mkutano wetu wa mwisho, tuwaombe namna ya upigaji wa kura. Ukishamaliza kupiga kura yako ukaondoka, unakwenda na shughuli zako, hauziwiliwi kumshauri mwenzako ambaye hajapiga kura aende akapige. Na pengine alikuwa na kazi, labda yeye anamwagilia mabedi, wewe umemaliza kupiga kura, mshikize keni, mwambie na yeye akafanyaje, akapige kura. Mtumie demokrasia yenu.
Kesho hiyo tarehe 9 mkinikabidhi hayo mambo naenda kuyafanyia kazi. Chekeleni kuna upungufu wa zahanati, naenda kulifanyia kazi pamoja na mama. Swala la nguzo Chekeleni, niseme kwa ujumla, ni swala la kata nzima au kwa wilaya nzima au nchi nzima. Umeme ongezeki wa kuongezea kila kitongoji unakuja. Kuna ushirika Chekeleni, nimekuwa na uzoefu kwa kufuafua ushirika, kwa sababu nimekuwa mjanja mjanja kuzifahamu ofisi za ushirika mkoa hata hapa wilayani. Hilo tutaenda kukaa na hilo tutalitekeleza, na imani mpaka dakika nilishaanza. Angekuwepo mwenyekiti wa ushirika hapa angesema hatua ambazo nimezianza. Kwa muda wa miezi 4, mwezi wa 5 nilikamilisha matundu 5 nikishirikiana na mama hapa. Kwa hiyo wananchi wavumilia waliniamini. Moto moto kuna kisima pale kinachimbwa. Hiyo yote ni mipango ya CCM, msikwamishe sisi.